Raia wa Nigeria wanatumia mafuta yanayotokana na mtende kwa wingi sana katika mapishi yao. Katika mwaka 2018, raia hao walitumia takriban tani milioni 1.3 za bidhaa hii. Lakini je, kwa nini nchi hii ambayo inaongoza katika uzalishaji inaendelea kuagizia bidhaa hii kutoka kwa nchi nyingine? Taifa la Nigeria ni miongoni mwa nchi tano zinazozalisha mafuta ya mtende kwa wingi sana duniani, mataifa mengine yakiwa ni Indonesia, Thailand, Malaysia na Colombia. Utumiaji wa mafuta hayo pale nyumbani huchukua takriban asilimia 80 ya matumizi yote kwa jumla, huku viwanda vikitumia asilimia 20. Umaarufu wa bidhaa hii nchini Nigeria umesababisha ukuaji wa viwanda vidogo vinavyoendeshwa na mtandao wa wazalishaji na wauzaji kama vile Bi Udwak. Habari ya leo?
Hi, good afternoon. How are you doing?
Nzuri sana, naona biashara inaendelea tu. Nieleze nini kilikuvutia katika uuzaji wa mafuta haya yanayotokana na mtende?
You're a typical African person.
Mwafrika wa kawaida hasa kutoka Nigeria anapenda supu nyingi, kitoweo ama uji, wali na mengine mengi. Yote haya yanapikwa kutumia mawese. Ni kiungo muhimu sana katika mlo wa Nigeria kwa sababu huwezi kuishi bila.
So you can't do without it for cooking.
Na je, mafuta haya wewe mwenyewe unayatoa wapi?
I get my palm oil from
Napata mafuta mawese kutoka jimbo la Akwa Ibom. Ni wazalishaji maarufu wa mafuta haya nchini Nigeria. Huko kuna matunda mengi na mazuri ya mitende.
Ukitaka kuthibitisha ubora wa mafuta haya unafanyaje?
The commonest way of knowing good palm oil is by
Njia ya kawaida ya kuyajua mafuta mazuri ya mawese ni kwa ladha. Hayana ladha mbaya. Ni mabichi, yana ladha kama tunda lenyewe, lakini mafuta mabaya yana uvundo mkali.
that hits you.
Je, kuna njia nyingine ya kujua ubora wa bidhaa isipokuwa tu kuonja?
You take a piece of paper
Unachukua karatasi nyeupe na kumwagia tone la mafuta, kisha unaweka kwenye mwanga. Mafuta mazuri yana uangavu, lakini yale yaliyo na unyevu kidogo huharibu karatasi.
the paper.
Tukiangalia pengine katika kipindi cha mwezi mmoja, unaweza kuuza kiasi gani cha mafuta haya?
I sell
Nauza mafuta takriban lita 720 kwa mwezi.
per month.
Haya basi, asante sana kwa muda wako. Mimi nitaendelea na shughuli yangu.
All right, thank you so very much. I'm very grateful. Thank you.
Licha ya Nigeria kuwa mzalishaji mkubwa wa mafuta yanayotokana na mtende, bidhaa hii iliagiziwa zaidi kutoka nje ya nchi ikilinganishwa na bidhaa nyingine katika mwaka 2016, thamani yake ikiwa ni dola bilioni 1.4 lakhi. Wakati huo huo, Nigeria iliuza dola milioni 7.2 tu za mafuta hayo katika masoko ya nje. Ili kufahamu chanzo cha tofauti kubwa kati ya kiwango cha mafuta ambayo taifa hili linaagizia na kile ambacho linauza katika masoko ya ng'ambo, tulitembelea kampuni moja ya uzalishaji katika jimbo la Ogun kusini mwa Nigeria, ambalo ni maarufu sana kwa uzalishaji wa mafuta yanayotokana na mtende.
We have two processing plants
Tuna viwanda viwili na kwa jumla vina uwezo wa kutengeneza lita 36,000 za mafuta ya mawese kwa siku. Lakini kwa sasa uwezo wa kazi umepungua kwa asilimia 50. Kwa hivyo tunazalisha lita 20,000 hadi 25 za mafuta ya mitende kila siku. Biashara ya mafuta ya mawese inatumia fedha nyingi na kwa muda mrefu, kwa hivyo miundo ya riba nchini Nigeria ni ya juu sana. Huwezi kufanya kazi bila usaidizi wa serikali watakaokupa riba ya kiwango cha chini ili kuongeza shamba ya miti hii.
to expand plantation size.
Mapema mwaka huu, serikali ya Nigeria ilitoa dola milioni 83 kwa wazalishaji wa mafuta hayo ili kuongeza uzalishaji wake. Lakini haijulikani ni kiasi gani cha fedha hizo kilifikia wazalishaji wadogo ambao husambaza bidhaa hii kwa raia wengi moja kwa moja. Je, wakulima wadogo wa miti ya mitende wanafaidika vipi na mwingilio wa serikali? Nipo njiani kukutana na mkulima mmoja ili tufahamu hilo zaidi.
As you can see, this is where we produce
Unavyoona hapa, tunazalisha mafuta kwa mafadhaiko mengi, lakini watu wanahitaji kula na ndo sababu tunazalisha. Tunatoa lita 1080 kwa mwezi. Kupata watengezaji wa mafuta ya mitende ni shida pia. Wakati mwingine tuna wanunuzi wakuu na inatubidi kuyapakia katika soko lililo karibu. Tunakabiliwa na changamoto nyingi kutengeza mafuta haya mawese. Kwanza, unavyoona hapa, ikiwa kuna mvua lazima tutoe matunda nje, na kuyacha nje kunaweza athiri uzalishaji wa mafuta. Wakati mwingine hufanya mafuta kuwa na harufu. Isitoshe, kifaa tunachotumia kina vikwazo. Lazima tungoje kuzalisha debe moja kabla ya zamu nyingine tena. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi zinazotukabili. Swala la wafanyikazi linafadhaisha nalo. Wakati mwingine tunasubiri muda mrefu ili kupata wafanyikazi ikiwa hawapatikani. Hapo awali tulizalisha mafuta haya mawese bila msaada wa serikali na kukumbana na changamoto zote peke yetu.
Kupata msaada wa serikali ili tuweze kuzalisha kwa idadi kubwa, kuuza sokoni na kukuza uchumi.
Affect the growth of the economy.
Raia wengi wa Nigeria wategemea wakulima wadogo kupata mafuta yao, ingawaje uwezo wao wa kuzalisha ni mdogo. Hii imesababisha upungufu wa bidhaa sokoni na kuwavutia wafanyabiashara wapotovu wanaoleta bidhaa hiyo nchini kwa njia haramu. Hebu tuzungumze na afisa forodha kuhusu hilo. Habari yako?
Karibu.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa. Unaweza kunieleza ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika biashara hii haramu ya mafuta haya?
The first challenge.
Changamoto ya kwanza ni mipaka ya nchi za Nigeria na Jamhuri ya Benin. Mipaka hii sio halisia. Unaweza kupata familia moja inaishi katika nchi mbili. Unakuta labda familia inaweza kuwa na lita 20 ama 10, kisha kununua lita 6 kwa matumizi ya familia yao. Haya ni magendo, lakini ni kiwango cha chini. Mambo haya hufanywa kwa muda. Changamoto nyingine ni kwamba serikali ya Nigeria imeweka mafuta ya mawese katika orodha ya vitu 41 ambavyo vimezuiliwa kupata ubadilishaji wa kigeni. Na ikiwa hauingizi ama hautoi bidhaa, tutafanyaje biashara?
You don't have foreign exchange. How do we import?
Je, kuna uwezekano kwamba kuna wafanyabiashara wapotovu ambao wamepata njia za kukiuka sheria ile na pengine kuifanya serikali isiwafikie?
As far as I know,
Nionavyo ni kwamba ni ngumu kufanya hivyo kwa kuwa soko la mafuta ya mitende ya Nigeria ni rahisi sana kwa mwaka huu. Bei imeshuka. Unaweza kuagiza ama kuingiza kile kilicho ghali nchini au kile kinachopungua, lakini kutokana na uzoefu nilionao, kushuka kwa bei kumechangia hasara kubwa, hivyo inaathiri biashara hii.
The reasons why they are not capitalizing on it.
Naam, asante sana kwa muda wako.
Karibu sana.
Katika siku za hivi karibuni, serikali ya Nigeria imetaka kupiga marufuku uagizaji wa mafuta ya mtende na badala yake kuongeza uwekezaji katika sekta hiyo. Wapinzani wa hatua hii wanasema kwamba marufuku hiyo itasababisha kupanda kwa bei ya bidhaa hiyo. Lakini licha ya maendeleo haya yote, ni vipi vijana wa Nigeria wanaweza kutengeneza utajiri katika sekta hii?
Hi.
Jina langu ni Grace Agada. Mimi ni mtaalamu wa kifedha nchini Nigeria.
Here are the three tips that I think young people
Vidokezo vitatu kwa vijana wanaotaka kufanya biashara ya mafuta ya mawese. Kwanza, unahitaji kuipenda sekta hii. Ni muhimu kwa sababu eneo la biashara gumu na unahitaji hisia kali ili kukabili changamoto za kila siku. Pili, unahitaji kuongeza thamani. Kuna sehemu mbili ndani ya mnyororo wa thamani katika biashara hii. Ya kwanza ni sehemu ya uzalishaji na ya pili ni usindikaji. Uzalishaji unazingatia mazao mabichi ya mitende na kama malighafi yoyote, thamani na faida ni ndogo. Usindikaji ni pale unapoanza kuongeza thamani, na tunavyo vitu kama utafiti na maendeleo, teknolojia, uuzaji na usambazaji. Ni muhimu kwa vijana kufanya usindikaji katika mnyororo wa thamani kwa sababu kuna tija kubwa. Hoja ya tatu ni uuzaji. Kuwa makini kujua jinsi utakavyobadilisha juhudi zako zote kuwa fedha. Hiyo ndiyo sababu ya biashara. Kwa kifupi, vidokezo vitatu. Kwanza, ipende kazi hii. Pili, ifanye hisia yako kali kuwa dhamana. Na mwisho ni unahitaji kubadilisha juhudi zako zote kuwa fedha.
And the third point is that you need to be able to convert all of your effort into cash.